Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa MasjidMtoro Online TV, ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu tena studio za MasjidMtoroTV katika kukuletea yale ambayo yanakuwa yanajiri kila siku. Lengo la MasjidMtoro ni kukufundisha, kukuelimisha kupitia kwa mashehe, mashehati, walimu, wahadhiri wa namna tofauti tofauti wa Kiislamu, kukuletea wewe juu ya swala zima la Uislamu. Kama ilivyo kawaida, jina langu ni Sheikh Mungia wa MasjidMtoroTV, nyuma ya kamera yuko Abedi Mbonda, na utaratibu ni kukaribisha wageni kila kukicha na kukupandishia wewe taarifa mpya ambazo zinakuwa zinajiri hapa studioni, zikufikie zikiwa nzuri na bado za moto moto. Ikiwa leo ni siku bora zaidi kwangu na kwako pia, studioni niko na mgeni. Utashangaa kidogo, leo nipo na UKHTY. Ushazoea kumwona Mungia kila siku yuko na wanaume tu, wanaume tu, lakini studio hii ya MasjidMtoro tunawalika waumini wa namna tofauti tofauti, wanawake na wanaume, mashehe na mashehati. Na hapa leo naye UKHTY Mama Raya, tumezoea kumuita kwamba UKHTY, karibu sana studio.
Asante sana.
Na studio hii za MasjidMtoro kama ulivyo utaratibu ni kuwakaribisha watu kama nyinyi wenye elimu ili tuweze kuwafundisha hawa na wengine waweze kuyapata mazuri kutoka katika midomo yenu ama katika vinywa vyenu. Na leo ningependa zaidi UKHTY tuzungumzie swala mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Vyema, kwa sababu mtazamaji sasa anakuangalia, jitambulishe jina lako na moja kwa moja tuingie katika mtazamo wa Uislamu juu ya elimu.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Mimi naitwa Mama Raya, ni mwalimu mkuu wa Almustaqim Islamic Center kutokea Msasani. Inshallah leo tutakuwa pamoja katika kipindi chetu ili kuelimishana mambo mbalimbali inshallah.
Mtazamaji, mara tu baada ya utambulisho huu mfupi wa kumpata UKHTY Mama Raya almaarufu hivyo, vyema tuingie kwenye mada yetu, mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Labda kwa upana kidogo ungelizungumzia hili swala.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwanza lazima tufahamu nini elimu. Nini maana ya elimu? Elimu ni ujuzi ulioambatanishwa na utendaji. Wanataaluma wamejitahidi kutoa maana ya elimu kuwa ni mabadiliko ya tabia yanayotokana na ujuzi. Kwa maana hii basi, elimu haishii kwenye kujua tu, bali elimu hukamilika inapomwezesha mwenye kujua kutenda, tena kutenda kwa ufanisi zaidi kuliko yule asiyejua. Na hili ameliweka wazi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumar aya 9 aliposema, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, je, waweza kuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Innama yatadhakkaru ulu albab, hakika wanaokumbuka ni wale wenye akili tu. Kwa hiyo mtu aliyekamilika ni yule ambaye ujuzi aliyeupata anaufanyia kazi, na ni tofauti pale alipokuwa hana elimu. Na hiyo ndiyo maana ya kuwa huwezi kuwa sawa kwa yule anayejua na yule asiyejua. Naam.
Labda tumeona kwamba umeanza kuzungumzia nini maana ya elimu.
Naam.
Uislamu tuko labda naweza kusema tuko nyuma kidogo kuhusu mtazamo huu wa elimu. Unadhani labda mwalimu kama wewe unadhani hii ni kwa nini? Tumekosea wapi ama tumeachwa wapi?
Tatizo ni kujua ile nafasi ya elimu. Kwa maana watu wengi wamebezi katika masuala mazima ya elimu ya dunia, lakini hii elimu ya akhira ambayo ndio elimu tunaotakiwa tuifahamu zaidi, ni wengi ambao hawafahamu hilo. Sasa hebu tuiangalie hii nafasi ya elimu, yani katika Uislamu. Kwanza lazima tuelewe kuwa elimu ndiyo takrima. Elimu ndiyo takrima ya kwanza aliyokirimiwa mwanadamu kutoka kwa Mola wake. Tunajifunza katika Qur'ani kuwa jambo la kwanza alilotunukiwa Nabii Adam alayhi salam mara tu baada ya kuumbwa kwake ni kupewa elimu. Amelithibitisha hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na Mwenyezi Mungu akamfundisha Adam majina yote. Kwa hivyo kutafuta elimu na kusoma elimu ya dini ni amri ya kwanza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Ni kweli kutafuta elimu ni amri ya kwanza. Nadhani hata katika vitabu vya dini tulisisitiza tafuteni elimu hata katika miji ya China.
Ndio.
Hawakumaanisha China tu, walimaanisha kwamba tutembee katika kuitafuta hii elimu.
Naam.
Lakini bado mtazamo wetu si kama vile inavyotakiwa. Nini unadhani kimekosekana hapa?
Kilichokosekana hapa ni utambuzi. Kama vile nilivyosema mwanzo, ni utambuzi, kwa maana pia watu hawajalitia maanani hili, na watu wengi wanaona kwamba wao wakitafuta elimu ya dini kama watakuwa wamepitwa na wakati. Sasa hichi ndo maana watu kinawarudisha nyuma mpaka wakabezi zaidi katika elimu ya dunia, alafu huku katika elimu ya akhira wanakuwa wanafeli. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipo ile aya kwanza iliyoshuka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa Nabii Muhammad hakuambiwa kuswali, aliambiwa ikra, soma.
Soma
Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
kwa jina la Mola wako.
Khalaqal insana min alaq, amemuumba mwanadamu na yani na alipo. Sasa tizama hapa, ukitizama kwamba kitu cha kwanza alichoambiwa Nabii Muhammad, aliambiwa soma, kwa sababu akisoma na mengine yote yatakuwa ni rahisi kwake, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho utakifanya wewe bila ya ujuzi. Nafikiri hata hii kazi hapa lazima kwanza mlisoma, halafu tena ndo mkafanya hii kazi. Sasa bila ya kusoma kwanza hauwezi kusoma. Ndio maana Mtume akaambiwa soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Sasa hapa tunaona umuhimu wa kusoma, na huwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana hata ndoa zetu bila ya kuwa na ilmu hakuna ndoa, bila ya kuwa na ilmu hakuna malezi, bila ya kuwa na ilmu hakuna utaratibu wowote wa jambo lolote. Lazima kwanza ikra. Naam.
Ukti, hapa kwenye kusoma kama ilivyotakiwa huku kwamba tuanze kusoma kwa jina la Mola, na inatakiwa tuanzie chini na ndio mtazamo utakuwa uko sahihi.
Ndio.
Lakini kwetu sisi Waislamu swala la madrasa tunaliona kama ni swala la chini kabisa, ila msikiti tumeona kama ndio swala kubwa sana. Kwa nini labda nyinyi mashehati mashehe msikazanie sana kwanza tukaanza huku chini kwenye kusoma ambapo ni madrasa, halafu ikaja swala la pili ambao ni kuswali
Ndio. Na ndio tunapokazania hivyo, ila sasa hao wanaoswali wameona wao kwamba kuswali ni bora kuliko kusoma.
kuliko kusoma?
Sasa utaona sala nyingine, sala nyingi takriban zinakuwa ghalat, ni makosa. Na ndio maana ingia msikitini wewe fanya tathmini, utaona wanaoswali ni kidogo kuliko wafuata mkumbo. Kwa maana wafuata mkumbo ni wengi zaidi. Mtu anaingia msikitini, watu wanatia udhu na yeye anatia udhu, akiinama watu wanainama wanainuka na yeye anainama anainuka, lakini imezoeleka hivyo.
Kwa vile imezoeleka hivi
Lakini elimu ya swala hana, kwa sababu kila kitu kina elimu yake. Huwezi kuswali kama huna elimu ya swala. Huwezi kufunga kama huna elimu ya saumu. Yaani huwezi kufanya chochote kama huna elimu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ndio maana hata tunapojenga misikiti, kwanza ijengwe madrasa ndo muhimu, alafu misikiti ifuate baadaye. Kwa sababu huwezi kuingia msikitini kwenda kufanya ibada ya Allah hali ya kuwa huna elimu, hujapitia madrasa.
kama hujapitia madrasa.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kupitia madrasa, alafu ndio unapitia katika kwenda kufanya ibada, katika kupitia kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro Online TV, huyu ni Ukhti Mama Raya akizungumzia neno pana kabisa, mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Kwa nini elimu inakuwa kidogo inatupita, tunafata sana mkumbo kuliko kufuata elimu. Labda Ukhti, tukimalizia kipindi chetu hiki cha dakika kadhaa hizi ambazo tunazo, unadhani labda nini tuanze kukifanya kwa sasa ili tuende sawa sasa,
Cha kufanya ndio kutafuta elimu. Kama Mwenyezi Mungu aliposema ikra bismi rabbika alladhi khalaq, yani kusoma kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni amri. Naona jambo la pili, kusoma kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu akisoma si kama labda yeye nini anakitafuta pale, anatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hatazikubali ibada za watu wasiojua, kwa sababu watakwenda kuvuruga katika ibada zake. Jambo jingine, radhi za Mwenyezi Mungu zinapatikana pale mwanadamu anapofikia lengo la maisha yake la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah anasemaje? Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa mimi sikumuumba jini wala mwanadamu kwa ajili ya kuniabudu.
na isipokuwa apate kuniabudu.
Sasa utamwabudu vipi Allah wakati huna elimu ya dini?
Ona, sasa ndo pale unaenda kufanya mambo, baada wewe unafanya ibada upate radhi za Allah, kumbe unakwenda kufanya ibada unapata nakama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtazamaji wa MasjidMtoro Online TV, hiki kichwa kina mambo mengi na mengi nitateremsha kwako kila kukicha ili uweze kupata faida kutoka kwa Ukhti Mama Raya ambaye leo tunaye. Nikushukuru kuungana nasi. Hii ni sehemu ya kwanza tu, mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Endelea kuwa karibu na simu yako mkononi ukifuatilia MasjidMtoro Online TV, subscribe ili uweze kuyapata. Nikushukuru kuungana nasi katika sehemu ya kwanza ya mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Kipindi kijacho tutaendelea sehemu ya pili tukiwa bado tuna mtazamo wa Uislamu juu ya elimu. Amri hizi zimetoka kwa nani? Nani alizungumza? Nini ambacho tunatakiwa tukifanye? Mimi ni Sheikh Mungia, studio za Masjid Mtoro. Ahsantum wabillahi taufik.